Basi bana, nimetoka hapo nikawa nimeenda shule nyingine, nimejipaka kingine, nilikuwa nimeweka mfukoni. Nikasema huyu atanitambua mimi ni nani. Kweli nimefika pale shule siku hiyo, nimeingia kwenye kipindi na nini, ilipofika ile mida mida na nini, mapumziko, yule dada bana nikawa nimemuona pale. Sasa mimi nilikuwa nimepita kuelekea ofisini, nikamsalimia mambo. Siku hiyo akaitikia, ana furaha kama ananifahamu. Nikasema tayari, unaona. Basi baadaye kipindi natoka sasa, baadaye nikamuona, nikamwambia hebu njoo mara moja. Kuna jina hivi sitalitaja. Nikamuita akaja. Sasa akaona siku hiyo amenichangamkia kishenzi yani, akanitaja pale jina langu. Nikamwambia poa. Nikamwambia ase baadaye naomba unipe lift yani. Leo nibebe hata kwenye gari yako na mimi nisikie yani. Akasema haina shida, yani leo nikitoka tu mtu wa kwanza kumbeba kwenye gari yangu ni wewe. Ana furaha kishenzi, nikamwambia basi sawa. Kweli mimi nimemaliza vipindi vyangu pale, ikabidi nimsubiri. Si unajua alikuwa ameajiriwa kwa hiyo bado ana kazi nyingi na nini. Yeah. Basi ile jioni ilivyofika sikumfuata mimi, alinifuata yeye.
Alikufuata.
Alinifuata yeye. Akaniambia vipi tu uko tayari? Nikamwambia mimi niko sawa, twende basi. Unaona? Kweli nilivyoingia tu kwenye gari, tulivyoingia kwenye gari, gari imeanza kuondoka. Nikamshika mkono. Sasa alikuwa anaendesha, kwa nikamshika mkono. Nikamwambia sasa una ngozi laini. Unaona? Pale pale Davista nakwambia yule mwanamke aliniambia leo naenda kulala kwako.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe aliniambia leo naenda kulala kwako. Nikamwambia kwa nini? Nikamuuliza unaenda kulala kwangu alafu kwako. Kwa hiyo nilikuwa najifanya kama vile sielewi. Si unajua? Nimefanya mimi lakini kama na sielewi.
Uelewi. Kwa hiyo itakuwaje?
Itakuwaje? Unaona? Akaniambia unaenda kulala kwako. Nikamwambia sasa utalala kwangu mama afu inakuwa vipi? Akaniambia mimi sijui leo nalala kwa. Basi bana. Kweli huyo mwanamke yani ile jioni tumeondoka ilikuwa mida kama ya saa 11 jioni. Tumeondoka hakwenda kwake. Tumeenda naye kwangu hapo geto.
Okay.
Geto hapo. Sasa ni kwa siwazi kwa sababu pale ndani kwa kuna sehemu tu gari inaweza ikaingia kapaki. Kuna uani. Ile nyumba ilikuwa imekaa hivi. Kwa hapa mbele unafunguliwa geti gari inaweza kuingia. Kile kigari chake kweli kwa kiduet kizuri tu. Anakimudu yeye kweli kikaingia mpaka ndani siku hiyo. Tufika pale ndani. Sasa mimi nimekaa pale mida kama ya saa 12 tunapiga story. Ikabidi sasa nitoke. Niende nikanunue viazi vya kukaanga pamoja na nyama ya kuchoma, nikaje nikamletea kwa sababu kula pale sikutaka siku kwenda kwa mama. Kwa ajili ya kula pale na nini.
Hela zako ndani ya kuziona?
Hakuziona.
Okay.
Hakuziona hata vifaa vya kazi ya kuviona. Kwa sababu gani? Kuanzia hapo nilikuwa natunza vile vifaa kwa kimazingara. Yaani kwamba hata ingetokea ghafla mtu akaingia ndani mimi sipo, asingeviona.
Okay.
Nilikuwa naziona mimi tu. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Na zile pesa nilikuwa naziweka chini ya uvungu, isingekuwa rahisi mtu kuziona. Sawa? Sasa baadaye pia kama unakumbuka niliambia kwamba ndani kwangu mimi asiingie mwanamke. Si unanielewa? Asiingie mwanamke. Yaani
Hiyo nafikiri hukutuambia.
nilisema mwanzo nikasema kwamba chumba nitakachokitenga asiingie mtu yoyote. Si unanielewa vizuri? Asiingie mtu yoyote. Sasa siku hiyo mimi nikamuingiza yule mwanamke. Sasa hiyo kwangu haikuwa na madhara kwa sababu gani? Ingekuwa na madhara na ingeshughulikiwa.
Sawa.
Yaani na ingeshughulikiwa kikamilifu. Sasa haikuwa na madhara kwa sababu pale mimi nilikuwa nimepanga. Kilikuwa ni chumba kimoja. Alafu pili, vile vibuyu na takataka zangu zote nilikuwa naziweka chini ya uvungu na nazificha kimazingara. Kwa hiyo singekuwa mtu rahisi kufanya nini? Kuona. Basi yule mwanamke kweli siku hiyo usiku nikamfurahia pale, nikamshughulikia kisawasawa. Kuamka asubuhi pia, asubuhi akakataa kwenda kazini.
Anataka nini?
Anataka niongeze speed tena ya kumshughulikia yani.
Uendelee kukaa naye.
Niendelee kukaa naye.
Mlale.
Unaona? Sasa alifurahia sana maisha kwa sababu nilikuwa na nguvu za ajabu, nilikuwa nikimkamata mwanamke namshughulikia kisawasawa. Hivi unajua kisawasawa? Mbele kwa tutakuja kuona vizuri. Kwa sababu nilirudi tena kwa Mzee Baronda, kuna dawa nilipewa ambayo ilikuwa ni hatari zaidi kwa ajili ya kuwashughulikia wanawake wenye dharau na nyodo, unaona?
Okay. Sawa.
Ya. Basi nilimpiga bakora za kimkakati pale asubuhi, akagoma kabisa kwenda shule. Akaniambia bana, mimi siendi shule. Siwezi kwenda shule nikaacha hizi raha. Sasa nikamwambia mama itakuwaje? Akasema mimi ndio hivyo, mimi siendi shule. Akakomaa kabisa. Siku hiyo bana ikabidi sasa tushinde pale na mimi sikwenda. Ikabidi tushinde pale sasa namkunguta bakora yani. Namkunguta bakora. Baadaye nikaja nikaona huyu mwanamke hii dawa nisipoilegeza anaweza akawa mwenda wazimu kabisa kwa kuni. Yani unajua ile kwamba mtu amekuwa mwenda wazimu kwa kukupenda.
Nikaona sasa inabidi nimregezee. Nikamregezea pale, basi nikamwambia wewe nenda tu nyumbani kesho. Siku hiyo tulilala tena, ina maana bado tumekaa kama siku mbili. Kesho yake sasa ndo akaenda wapi? Akaenda shuleni. Si unanielewa? Baada sasa ya mimi kumregezea angalau nikaona sasa huyu anaweza akawa mwenda wazimu kwa ajili yangu huyu. Ikabidi sasa nilegeze kamba kidogo. Basi sasa alikuwa ni demu wangu tu, ndio alikuwa wa kwanza kabisa sasa. Baada ya mimi kunyaka hizo pesa, kunyaka utajiri. Ndio alikuwa demu wangu wa kwanza. Nilikuwa nampenda, ni mzuri, nampenda japo alikuwa na mshikaji wake na nini, lakini alikuwa ni mzuri. Na nilikuwa nikimhitaji muda wowote, wakati wowote anakuja.
Okay.
Muda wowote, wakati wowote anakuja. Kwa hiyo tukaenda kwa staili hiyo. Sasa baadaye kabla ya mwezi kuisha, ikabidi nimwambie kwamba I say ninahitaji milioni 15 ili niongezee zile nimpe umzee, kwa sababu nilijua nikienda tena kufanya tukio itanipeleka tena mbele mpaka tarehe 15 nyingine, na huyu mzee tulikubaliana mwisho wa mwezi.
Okay.
Sasa nilichukua mkono wangu nikatamka jina lake, nikasema nahitaji milioni 15. Kamwambie mme wako hata kama ana akakope hizo pesa nizipate.
Okay.
Na kuambiaje, nilivyotamka vile, baadaye nikaenda nikamueleza nikiwa shule, akasema usijali nitakupatia bila kupenda. Yaani ndio mara ya kwanza mimi kupewa na mwanamke milioni 15 kimazingara.
Okay.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa akili ya kawaida unajua haiwezekani, hata kama mtu mmependana kiasi gani.
Ngumu.
Basi yule mwanamke kweli akaenda nafikiri alienda akamwambia mume wake kule, mimi sijui. Aliniletea ule mzigo milioni 15 yote. Nikaunganisha na ile nilikuwa nayo mwanzo, nilikuwa nimepata sasa milioni 30 ambao unaweza kumpa yule mzee. Kweli kama tulivyokuwa tumekubaliana na yule mzee, maisha yakawa yameendelea. Mwisho wa mwezi huo yule mzee bana akawa amenipigia simu. Kweli nikawa nimempelekea hiyo pesa yake. Sasa bana nikakabidhiwa ile nyumba.
Nyumba ukapewa.
Nyumba nikapewa, nyumba ikawa ya kwangu sasa Igoma.
Okay.
Igoma pale.
Nyumba ilikuwa Igoma sehemu gani?
Ilikuwa Igoma sehemu moja hivi wao walikuwa wanapaita Bonde la Mchicha.
Kwa mpaka sasa hivi ipo?
Ipo lakini hapana.
Unaimiliki wewe?
Nitaeleza ni sababu gani ipo. Hata kama watu watataka twende nitawaonyesha ipo.
Bonde la Mchicha?
Walikuwa wanapaita sehemu moja, yani ile sehemu kule ni sehemu moja walikuwa wanalimalima mboga za majani.
Igoma sehemu gani pale sasa? Kwa mfano Igoma stand pale.
Stand iko mbali sana. Ilikuwa ni mbele ya, yani ilikuwa ni ukitoka pale stand unaenda ndani kidogo kwa ndani ndio unakutana na hiyo nyumba. Kwa sababu yule jamaa wakati mimi natafuta nyumba, kuna nyumba alinielekeza elekeza ambazo zilikuwa za kawaida kawaida tu. Sasa baadaye alipoona niko serious ndio akawa amenipeleka kwenye hiyo nyumba sasa. Kwa hiyo nilipofika pale nilikuwa nimeipenda mimi. Hiyo nyumba ndugu watazamaji ipo. Kama kuna mtu pia ana uwezo wa kufanya, yani kama kuna mtu ana uwezo wa kunitoa mpaka Mwanza, twenda tutamuonyesha tu. Nitamwambia nyumba nilikuwa nakaa ni japo sio sina umiliki nao sasa hivi. Nitaeleza sababu za mimi kutokuwa na umiliki tena.
Okay.
Watu wataelewa tu, wasio na pressure. Basi nyumba bana nikakabidhiwa ikawa ya kwangu na jina inasoma ya kwangu kabisa. Maisha bana yakasonga. Sasa nyumba iko tupu. Sikuwa na kitu. Sasa nikapanga mwezi utakaokuja, mwisho wa mwezi huo sasa, nikishapiga tukio tarehe 15 pesa nitakayoipata nikanunue thamani za ndani, samani wanaita samani furniture.
Finish.
Ninunue samani za ndani. Na ndio ikawa hivyo. Basi nakumbuka mwisho wa hapo sasa nimeanza mwaka 2013 sasa. Nakumbuka mwisho wa mwezi huo ambao siku pesa nilikuwa nimeipata sasa. Siku hiyo milioni 15 demo kwa amenipa, nimeongezea, nilikuwa nimempa yule mzee. Sikuwa na pesa sasa kununua vitu mle ndani, furniture sio na nini. Basi nakumbuka mwisho wa mwezi huo, kabla ya hapo kwanza nilikuwaga nimeambiwa kwamba niende Mbeya.
Nani kakwambia?
Sauti.
Okay.
Niende Mbeya nikafanye tukio. Sio, unaelewa vizuri? Niende Mbeya nikafanye tukio. Nitaeleza ilikuwa ni sehemu gani na wapi. Basi nilikuwa nimesema sawa. Wakawa wameniambia kwamba ikifika siku utajiandaa uende. Kweli ilipofika tarehe 10 na ilipofika tarehe 30 ya mwezi huo, ikiwa nimelala asubuhi mida ya saa 1, nilionyeshwa kwenye ndoto, yani kwa ni kama ndoto. Nikaona lile gari nililoambiwa linatoka, yani sasa linaanza safari. Sio, unaelewa vizuri? Inaanza safari, inaenda. Nikaambiwa gari inapaswa niende nikafanye tukio kwenye hiyo gari. Asee, nilishtuka kama mwenda wazimu. Nikakurupuka. Sikutaka nini wala nini. Kuna nguo zangu ambazo nilikuwa nazivaa zilikuwa ni kwa ajili hiyo. Sio, hazikuwa hizi.
Ambazo navaa kawaida, zilikuwa nguo za kazi. Kwa hiyo nikavua nguo zangu za kawaida ambazo nilikuwa nimelala nazo, nikavaa nguo za kazi sasa. Nikavua za kawaida, nikavaa za kazi. Basi bana, nikatoka hapo sasa kuelekea sehemu moja inaitwa Uyole, Mbeya.
Mbeya hiyo.
Sasa pale Uyole nilipofika pale sionekani na kiumbe yoyote.
Ulitoka, ulipanda gari?
Sikupanda gari.
Ah, okay.
Nilitoka kwa sababu ilipaswa niwahi. Nilitamka tu, nilikuwa naushika mkono wangu ulikuwa na irizi. Natamka tu kwamba inapaswa sasa hivi niwe eneo la tukio ambalo nimeamriwa nikafanye nini? Nikatoe kafara. Yaani ni muda huo huo. Hata kama eneo nilikuwa silifahamu, nashtukia niko pale pale kwenye eneo. Bana, nikawa eneo moja wanapaita Uyole. Uyole Mbeya hiyo. Nilipofika pale Uyole, kuna gari zilikuwa zinatoka Mbeya zinakuja, zile gari zilikuwa ni Costa fulani hivi ambazo zilikuwa zinaenda Kyela, zinaenda Rungwe, zinaenda Tukuyu huko. Sasa zimepita nyingi tu, nilikuwa naangalia zimepita. Sasa ile ambayo nilikuwa imekusudiwa nilipoiona tu nikaijua ndio. Nilipoiona tu nikajua, kwa sababu pia siniona wale watu ambao nilionyeshwa ni hao ambao napaswa nikatoe. Sasa bana, ile gari iliyofika pale, yule dereva conductor tu akawa anapiga, ndio hivyo anaita tu abiria pale, Kyela hiyo, si unajua zile za makondakta. Basi nikaingia kwenye lile gari pasipo mtu yoyote kuniona. Sijui unanielewa? Mimi naona wao wanioni.
Ilikuwa ni basi gani?
Ilikuwa ni Costa.
Au Costa?
Yes, Costa zilikuwa zinaelekea Kyela, unaona.
Okay.
Costa nakumbuka Costa nimefanya ajali ni Sekenke, hiyo Kyela, kuna nyingine Mlowo kule japo hiyo ilishindikana. Mabasi basi nimefanya Hale, nimefanya Kagera, nimefanya Buhemba, nimefanya Nyanguge. Hayo ndio mabasi ambayo nitaeleza tu vizuri. Nakumbuka tu vizuri rafiki yangu. Kwa hiyo kuwa na amani. Basi bana, tumetoka hapo nikaingia kwenye hiyo gari, hiyo Costa. Nilipoingia kwenye hiyo Costa, Costa sasa ikawa inaenda. Sasa umeshajaza jaza watu, ikawa inaenda. Mimi nimekaa kiti changu inaenda. Sasa naona maajabu ya Ibilisi. Kiti nilichokuwa na kiti nilichokaa, hata kama hakina, hata kama abiria wengine wanakiona hakina mtu, kilikuwa hakikaliwi. Sio unanieleza, sio unaelewa vizuri.
Upo kwenye gari hapo.
Nipo kwenye gari hapo.
Ila kwa watu wengine wanaona hakuna mtu na hawakai.
Hakuna mtu. Ila mimi Mrumendago niko pale nimekaa, nimetuna, unaona. Yaani kuna sababu tu zinazochangia. Twende tutapatana mwingine atakaa hapo, si unajua zile. Basi gari ile ikawa imejaa kweli abiria, tukawa tumeondoka. Nilifika sehemu moja inaitwa Kimo. Watu wa huko nafikiri wanapaelewa, kijiji kimoja hapo Kimo. Sasa jamaa anachukua chukua pale abiria, hiyo gari kwa inaenda Kyela. Sasa jamaa anachukua chukua pale abiria, nikasikia sauti kwenye gari inaniambia shuka. Nikashuka, akaniambia nenda eneo fulani kuvuka Tukuyu, kuna msitu fulani. Yani kipindi ananielekeza ile picha naiona. Akaniambia nenda hapo. Kweli niliposhuka pale Kimo, ile gari sasa nikaitangulia mbele. Nikavuka Tukuyu nikaenda eneo fulani hivi. Nakumbuka lilikuwa na mteremko mkali kishenzi, afu pembeni huku na huku kuna miti. Ile miti nafikiri ni ya mbao.
Okay.
Yeah. Sasa ile sauti niambia hapo hapo, hiyo gari inapaswa isivuke hapo. Kweli bana, nikakaa pale. Nilipokaa pale mzee, nikachukua dawa ambayo siku zote nafanya dawa ya tego. Nikafika pale nikaimwaga pale barabarani. Nimekaa pale muda mrefu kishenzi. Ile gari mwanangu nikaanza kuiona sasa inakuja, inashuka ule mteremko, inakuja, inashuka mteremko. Kama kawaida nikaongezea spidi. Ile gari ilifika pale, ilifika pale ikaacha njia. Ikaanza kula miti iliyokuwa imepandwa humo, hiyo miti ya nani inakula yani. Ile gari kama kuna gari ambazo zilipata ajali vibaya ni hiyo na nyingine hilo basi ambayo nisababisha Buhemba. Tutaenda tu mtaona. Ile gari mwanangu ikapata pale ajali, ilikuwa limepinduka. Sasa nikasogea, sasa nikawakarabati vizuri waliokuwemo ndani. Niliposogea kwenye ile gari nikakuta kina ile gari imeanguka, imepinduka. Sio unanielewa? Japo matairi ya kuangalia juu, lakini kwa imepinduka imelala ubavu. Sasa nikakuta kina mama fulani, wale kina mama walikuwa ni washirikina.
Wachawi, wazee wa kazi.
Wachawi. Walikuwa wawili. Nilipofika pale wananiangalia.
Wanakuona sasa.
Wananiangalia, wao wananiona yani. Wakanikodolea macho. Kwanza kwenye gari imepata ajali, watu wengine wamelala, wengine wameumia, wamevunjika na nini. Wale wamekaa, yani nikakuta wamekaa. Viti wamekaa ni kwenye viti wamekaa kwa juu wananiangalia. Ah, hawajaumia.
Wenyewe hawajaumia.
Ah, kasema hawa kina nani hao? Nilipoona tu hawa washirikina hao. Sasa niliposogea pale nataka kufanya mambo, Wananiambia we mtoto, wananiita we mtoto. Aliyekuruhusu ufanye hivi ni nani? Wamevaa nguo lakini hawakuwa uchi, wamevaa nguo kama abiria wengine.
Kama abiria wengine yani.
Walikuruhusu ufanye hivi ni nani? Sasa labda niseme wale kina mama baadaye walikuwa, nilikuja kuelewa walikuwa wanaenda kwenye vikao vya kishirikina huko, sijui walikuwa wanaenda wapi, lakini wanakwenda kwenye vikao vya kishirikina.
Ah.
Nilikuwa na uwezo huo, lakini wanakwenda kwenye vikao. We mtoto, aliyekuambia uje uangushe gari ni nani? Sasa hawakuniita mtoto kwamba umri wangu ulikuwa mdogo, waliniita mtoto kunishusha thamani, kwamba mimi bado sana kwenye hayo mambo.
Okay.
Si unanielewa vizuri? Sasa mimi nikataka niwaonyeshe kwamba mimi ni kidume. Kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa na kiburi cha ajabu. Yaani nilikuwa na kiburi kisichokuwa na mfano. Unaona? Basi nilipofika pale nikamwambia nyinyi leo mtanitambua vizuri. Nilipofika pale nikachukua mkono wangu nikawanyooshea. Nikamwambia nahitaji muwe kama mkaa muda huo. Wale kina mama brother siwezi kukutania, walikauka pale wakawa kama mkaa.
Pale pale.
Pale pale. Hakuna aliyetikisika. Kwa kifupi nilikuwa na uwezo kuwazidi, japo walikuwa wachawi. Unajua kuna wachawi ambao hawana uwezo na wapo wachawi wenye uwezo. Si unanielewa? Nitaeleza tu vizuri kutoka nenda mnaelewa. Nikawanyooshea pale mkono nikamwambia ninahitaji mkauke muwe kama mkaa. Wale kina mama walikauka pale wakawa kama mkaa. Hakuna aliyetikisika. Wakakauka kau kama mkaa. Nikachukua nao damu zao. Yani wao ndo walikuwa wa kwanza kuchukua damu, nikatia kwenye kibuyu kwa hasira nilokuwa nayo. Nikaenda sasa kwa hao abiria wengine ambao nilikuwa nimeonyeshwa, walikuwa kama watano. Wote nikachukua damu wote. Mimi sikuhangaika nao, walikuwa wamevunjika, sio wamefanya ni hao, mimi sikuwa nao na muda, sikuwa na muda nao.
Ulikuwa unalengwa
Nilikuwa na walengwa. Nikachukua wale abiria watano, nikachukua damu zao. Sasa nikaingiza kwenye kibuyu, nikaondoka eneo la tukio. Sasa nilipofika pale Uyole, sasa nilitoka nikarudi Uyole. Nilipofika pale Uyole, kwa kuwa ilikuwa mida sasa nafikiri mida kama ya saa, muda kama uko umeenda hivi saa 5, unajua ukishafanya ile tukio lazima kuna process. Ilikuwa mida kama ya saa 5 hivi saa 6 nadhani kitu kama hicho asubuhi.
asubuhi.
Sasa nilipofika pale nilikuwa na njaa, nilikuwa sijala. Na nikaona pia naweza nikawa nimechelewa nisiende tena kwa mama kule. Nikaingia bana kwenye mgahawa mmoja. Huko pale pale Uyole, pale pale Uyole pale.
Hapo unaonekana huonekani. Muda huu unapoingia kwenye mgahawa unaonekana huonekani.
Si, hapo ndio sionekani. Yaani naingia kwenye mgahawa sionekani. Sasa nilipofika pale kwenye mgahawa nikakuta kuna ule mgahawa ulikuwa na watumishi wanne. Kuna mama alikuwa na binti yake. Huyu mama na binti yake walikuwa uchi wa mnyama. Naomba nieleze ile tukio watu wanielewe vizuri hapa. Watu wa Uyole nieleweni vizuri hapa. Sijajua mpaka ule mgahawa bado upo mpaka sasa hivi, sijui. Hiyo mwaka ilikuwa ni 2013. Mnielewe vizuri watu wa Uyole. Nilipofika kwenye ule mgahawa, ni mgahawa ambao ulikuwa ni maarufu na unalisha kishenzi rafiki yangu.
Ulikuwa unaitwaje?
Jina sikulifahamu.
Okay.
Mimi niliingia yani ni sasa baadaye pia kuna watu, kuna mmoja alikuwa ni mpishi na kuna dada mwingine pia alikuwa na save pale. Wao walikuwa wamevaa nguo, wao walikuwa kawaida. Wamevaa nguo za kawaida. Hawaelewi. Walikuwa wakiwaangalia huyu mama na huyu binti wanaona wako kawaida. Mimi nilikuwa nikiwaangalia wale naona wako uchi, walikuwa wanafanya ushirikina. Ule mgahawa ulikuwa unalisha watu kishirikina. Sasa kilichokuwa kinafanyika hapa, watu wa Uyole naomba wanielewe vizuri. Na kwenye kitabu nimeeleza vizuri. Kilichokuwa kinafanyika hapa, ulikuwa ukiagiza chakula, huyu binti huyu mtoto alikuwa anavuja damu kutoka kwenye uke.
Ah.
Naomba mnielewe vizuri. Alikuwa anavuja damu kutoka ukeni. Kwa hiyo unapoagiza chakula ni lazima achukue damu kutoka kwenye uke apake kwenye chakula. Hapa ndo nitaeleza vizuri namna ya kumtumikia Mungu na namna ya kutokumtumikia Mungu. Watu waelewe vizuri. Nasema haya sina maana mbaya. Nasema haya ili watu wajifunze. Waache kuchukulia mambo poa. Watu wote walikuwa wakiingia pale wakiagiza chakula, yule binti anachukua damu zilizokuwa zinatoka kwenye uke, anapaka kwenye chakula afu kinamuendea mteja.
Okay.
Si unanielewa?
Muuzaji hajui na mlaji hajui.
Mlaji hajui.
Muuzaji anajua hajui.
Muuzaji si ndo hawa, huyu mama na binti yake na watu wengine.
Ah.
Sasa labda nieleze vizuri taratibu watu wanielewa. Nilipofika kwenye ule mgahawa ulikuwa na watu wanne. Mama ambaye ni mwenye mgahawa alikuwa na binti yake ambao walikuwa uchi. Alafu pia kuna wafanyakazi wengine walikuwa ni mabinti wawili. Sasa hao mabinti wao walikuwa wamevaa nguo za kawaida. Wao walikuwa hawatumii ushirikina. Sasa mmoja alikuwa ni mpishi jikoni. Akisha huku chakula kikishaagizwa, akishapakua anakiweka pale juu. Huyu binti alikuwa anavuja damu, anaenda kukichukua. Anachukua kile chakula anampelekea mteja aliyeagiza.
Sasa kabla kijamfikia mteja, anachukua mkono, anachukua damu, anazipaka kwenye chakula pale. Ndio kinamfikia mteja.
Okay.
Sio, unanielewa vizuri? Sasa mimi nilipofika pale, nilikuwa naangalia yale matukio. Yule mama aliniona, baadaye na yule binti akaniona. Yule binti alikuwa anatetemeka sana baada ya kuniona. Baadaye nikamwona yule mama anamfanyia ishara kwamba atulie. Sio, unanielewa? Yule mama akaja. Nilifika si nikakaa kwenye kiti, yule mama akawa amekuja. Kibuyu changu nikafika nikakiweka pale juu ya meza. Kwa hiyo alipofika pale akanisalimia. Kwanza alinisalimia kwa lugha ya huko, sio ni lugha gani, sio watu wa Mbeya wanajua wao. Kwa sababu nilikuwa sijui lugha yao. Nikamuitikia Kiswahili. Sasa alivyoona natumia Kiswahili akasema, karibu kaka. Nikamwambia safi. Hatukutaka kuongea maneno mengi, nikamwambia nahitaji chakula ila kiwe kisafi. Kisipokuwa kisafi na kuumbua. Nilimwambia hivyo hivyo, kisipokuwa kisafi na kuumbua. Akasema haina shida. Akamuita yule binti ambaye alikuwa avuji damu, yule mwingine. Akamwambia naomba uniletee chakula. Sio, unanielewa vizuri? Kile chakula kikaja kikakaa pale kwenye meza. Nilikuwa na uwezo wa kukiangalia, baadaye nikakiangalia kikawa ni kisafi tu, hakikuwa na shida. Basi Mlumendago nikaanza kupiga msosi pale. Kapiga zangu msosi, ilikuwa ni ndizi. Yes, nakumbuka ilikuwa ni ndizi na nyama pale. Nikapiga tu msosi wa maana pale, za kutosha. Basi sasa wakati ninakula, kuna bwana mmoja aliingia na mwanamke kwa ile tulivyoona alikuwa nafikiri ni mtu na mke wake. Wakawa wameongozana, basi wakafika kwenye ule mgahawa. Wakaagiza chakula. Kabla hapo nilipokuwa nikila, yule mama ananitazama tu na nini. Mi nakula hata sina muda naye, yani sina hata muda naye, mimi napiga zangu tu, lakini alikuwa ananishangaa kishenzi. Kwanza nilikuwa ni jasiri. Ah, huyu jamaa anawezaje kuingia? Yani jasiri kishenzi. Basi wale jamaa, yule jamaa na mke wake wakawa wameingia kwenye ule mgahawa. Wakaagiza msosi kama kawaida, rafiki yangu. Msosi kama kawaida, yule binti akachukua cha kwanza akapeleka, akachukua kama kawaida, akachukua damu kutoka kwenye uke zake, uke akapaka. Tena raia wanakula ule msosi wanaufurahia kishenzi. Wanafurahi kishenzi. Yule mama alikuwa anapiga pesa kwa sababu nikaona mpaka hata madereva watu, yani ulikuwa na watu wengi. Nikaona mpaka maroli yamepaki hapo, yani nafikiri alikuwa anaenda wapi huko, yamepaki hapo maroli. Na it means hata wafanyakazi wenye maroli na nini walikuwa wanakuja pale kula.
Madereva malori, kama wewe ni dereva wa lori unapitaga Mbeya upande huo, pengine na wewe ulishakula damu.
Madereva wa maroli. Unaona? Yes, ndio. Unaona? Basi akachukua cha kwanza akapaka akampelekea yule jamaa, akachukua na cha pili akapaka akampelekea yule mama. Kabla ya kula, yule jamaa niliona anafanya ishara ya msalaba. Yaani aliomba, baadaye alivyomaliza akafanya ishara ya msalaba, akaanza kula. Sasa kitu nilichokuja kugundua, yule jamaa alikuwa anaigiza na maombi, lakini hakuwa na maombi. Angekuwa na maombi hata wasingelishwa ule uchafu. Sio, unanielewa vizuri? Ndio kitu ninachokisema kwamba wanadamu au watu tuache maigizo. Kama tunaenda kanisani, hebu tukafanya ibada ya kumtukuza Mungu, tuache maigizo. Watu tunafanya uzinzi, tunafanya ufuska, tunavunja sheria za Mungu na amri zake, lakini kichaka inakuwa ni kwenye dini. Yule mtu kama alifanya zile, angekuwa na ishara ya msalaba, inaonekana alikuwa anasali, ni muumini mzuri tu, lakini kumbe inaonekana alilishwa ule uchafu, inaonekana naye alikuwa na mambo machafu. Haya bana, kwa hiyo ambacho kilitokea hapo sasa, wale jamaa na yeye mke wake na mumeo wakawa wameingia kupata chakula. Kwa wakafanya pale ishara zao za msalaba, kuonekana kama kweli walikuwa wanamtumikia Mungu. Wale jamaa nahisi ni wa Roman. Kwa hivyo walikula kile chakula. Wamekila kabisa ni pasipo chochote kutokea. Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba watu wamefanya dini kama kichaka. Yaani kufanya uovu wao afu wanakimbilia kwenye dini. Kwa hivyo wale watu wangekuwa na Mungu ndani wasingelishwa kile chakula. Kwa sababu walikuwa ni wamefanya vichaka, mwisho wa siku wakapewa chakula kile kibovu. Basi mimi nimeendelea kula pale, wanawashangaa watu wengine wanaingia kula. Mwendo ulikuwa ni ule ule kwamba chakula kikiagizwa, yule mtoto anachukua damu anapaka kwenye chakula, msosi unaendelea kupigwa kama kawaida.
Okay.
Chakula nimemaliza kula, mimi nikawa sasa nimenyanyuka nataka kuondoka. Yule mama akanikimbilia, akatoka nje akawa amekuja pale. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia anaitwa fulani. Akasema unatokea wapi? Nikamwambia, mimi nikamdanganya sana, nikamwambia natokea Kigoma. Unaona? Sikumwambia natokea Mwanza, nikamwambia natokea Kigoma. Ah, sasa yani unajiamini? Unaonekana wewe. Kwa hiyo sasa mimi nikafikiria labda wewe ni wa hapa Mbeya, nikamwambia hapana, mimi sikai Mbeya. Akasema nikamwambia mimi sio wa Mbeya. Nikamwambia mimi naondoka. Akasema haya basi sawa. Unaona? Kwa hiyo mimi ikabidi sasa nitamke. Anioni mtu mwingine ananiona yeye. Kwa ikabidi nichukue mkono wangu nikatamka, hapo hapo nikawa geto.
Ukarudi gate.
Nikarudi geto.
Kwa hiyo nikarudi na kile kibuyu cha damu nikaweka chini ya uvungu. Si unanielewa? Kwa hiyo nikaenda kule kwa mama, maisha mengine yakaanza kuendelea kama kawaida. Ile gari ambayo mimi nilimnunulia mama, ile Murano, kuna dereva nilimtafuta. Yule jamaa wa ile yadi ya magari showroom, nimwambia nitafutie dereva mwaminifu. Kwa hiyo nikamtafuta dereva, nilikuwa namlipa. Kwa hiyo mama alipokuwa akitaka kwenda sehemu, anampigia tu jamaa njoo nipeleke, anampeleka. Akitaka kwenda sehemu anampigia jamaa njoo nipeleke, anampeleka. Basi maisha yakaendelea kwa staili hiyo. Sasa tarehe 15 ya mwezi uliokuwa umefuata sasa, kwa sababu pesa ndo zilikuwa zimetoka. Hiyo ndo ilikuwa kiwango changu kikubwa kukamata hiyo pesa kwa mkupuo. Nakumbuka nilipotoka siku moja kwa mama, nimerudi nyumbani, nikakuta pesa zimejaa begi. Mtindo ulikuwa ni ule ule. Pesa mpya mpya kabisa, yani kama ndo zimetoka kutengenezwa siku hiyo. Nilipoanza kuzihesabu zile pesa, kwanza nilitumia muda mrefu. Pili, nilipokuja kucount zote ikawa ni milioni 38.
38.
38. Kumbuka mara ya kwanza nipate 35, mara ya pili 20, mara ya tatu ndio nikatoa pale Isaka 15.
Hizo kubwa kubwa hizo.
Hizo ndio kubwa kubwa. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni kubwa kuliko zote zote. Kumbuka nilisema kwamba nimepewa nyumba haina kitu muda huo, haina samani, haina furniture, haina nini. Kwa kitu ambacho nilikifanya, nikachukua sasa zile pesa ambazo nilikuwa ninazo sasa, nikatoka nikaenda mjini. Nimpigia tu yule dereva wangu ambaye muda wote alikuwa ananichukua, yule jamaa wa taxi ambaye baadaye nimesema alikuja kuwa dereva wangu mimi yeye. Kwa hiyo nikamchukua yule jamaa akanipeleka mjini. Kuna duka moja hivi walikuwa wanauza sana furniture, samani za ndani. Kweli nilipofika sijaenda na pesa sasa, pesa nimeziacha nyumbani kwa sababu zilikuwa nyingi, nilikuwa sitembei na pesa nyingi vile. Nikachukua tu zile pesa kwenye kile kibegi nikazirudisha kwenye ile begi kubwa. Basi nilipofika pale mjini kuna dada mmoja, nikaanza sasa kuchagua samani za ndani. Na nataka kochi hili, nataka hili. Yaani kwa na vurugu kweli yani, vurugu sana. Basi yule dada akaniambia, ah, kwani una nyumba mpya? Nikamwambia ndio na nyumba mpya, nataka kuhamia. Ah, akaniambia basi kwa nini usitafute mtu wa mapambo au watu wa decoration? Na kuna mtu ambaye tunafanya naye kazi kwenye kampuni yetu hii, unaona. Labda uwezi kuongea naye ili akakuwa akampambaji wa nyumba yako akuangalizie wapi pana fiti kitu fulani, wapi pana fiti kitu fulani. Na mimi kweli nikasema kweli, unaona. Basi akampigia simu mama mmoja, unaona. Alipompigia simu yule mama, bahati nzuri akawa amefika pale. Yule mama alikuwa na asili sio Mwarabu, lakini alikuwa kama ni half caste fulani hivi. Yes, yeah. Kule mama akawa amefika pale, tukawa tumeongea naye. Akasema basi tunaweza tukaenda kwenye nyumba yako. Nikamwambia sawa. Dereva tukamchukua mpaka Igoma. Nikafika pale nikamuonyesha chumba. Sasa kile chumba cha asili nilikuwa nimekichagua mimi, yani ambacho akikuwa na kitu, yani kilikuwa ni chumba tu ambacho sio safe container, lakini kilikuwa ni chumba cha kawaida.
Single.
Single. Basi nikamwambia kule asikuguse. Kule nikamwambia hichi usiguse, angalia tu vyumba vyote. Angalia chote kinachohitajika, hebu fanya unavyojua wewe. Nahitaji pawe, yani pakarabatike. Basi yule mama wapiga pale, walikuwa na jamaa wawili, kwa hiyo naye alikuwa watatu. Wampiga pale gharama zao, wamepiga gharama zao. Mama akaniambia mpaka kuhamia hapa baba, nipe milioni 25.
Milioni 25 kwa ajili ya kupamba.
25 kwa ajili ya kupamba, yani kochi, viti, kila kitu yani. Yani mimi ni kuingia tu ndani. Si unanielewa vizuri? Ile nyumba kama nilivyosema ilikuwa ni boma tu. Yani ndani pako tupu. Kwa akasema baba, mimi hapa ili uhamie hapa, vitanda, yani takataka zote, mapazia, curtains za mapazia, kila kitu, nipe milioni 25. Sitaka kubishana naye, nikamwambia haina shida, turudi dukani. Kwa tukarudi sasa kule dukani, kwenye lile duka la furniture niliongea mwanzo, akaniconnect na huyo mama. Nikamwambia nisubiri. Nisubirieni hapa. Kwa hiyo nikamwambia dereva anichukue tena nipeleke ghetto. Kwa nilipofika ghetto nikachukua mzigo. Milioni 25 keshi mpya. Baada nikaweka kwenye kibegi kile nikaja nikawaletea pale. Yule mama alipoziona zile hela, kwanza alipagawa.
Alipagawa.
Alafu akaangalia na umri wangu haviendani. Ah, yule mama aliniangalia yani kama vile ni mtu ambaye yani anatamani kuniuliza kitu lakini hawezi. Mimi nilikuwa na vurugu sana. Ifika tu pale nikamwachia, nikamwambia hesabu hizo, nikamtolea, nikamwambia hebu chukua hesabu hizo, uchukue nipe begi langu rudi nalo nyumbani. Kwa akaanza kuhesabu zile, kweli zikafika milioni 25. Nikamwambia lini nahamia nyumbani kwangu. Yule mama akaniambia baba nipe wiki. Nikamwambia wiki? Akasema ndio. Nikamwambia basi sawa, sitaki tusumbuane. Kweli nikampa zile hela, wao nikampa na funguo za nyumba. Wao wakaendelea huko na mambo yao. Sasa mimi Nilikuwa nimeachana nao.
Okay.
Nikatoka sasa hapo.
Kabla hujatoka hapo, pesa ambazo unakuwa unawapa hao watu wengine haziwaletei shida?
Ndio. Ndio.
Zinakuwa ni hela tu za kawaida ambazo unaweza ukazitumia na mambo yao yakawa tu vizuri.
Pesa zilikuwa ziwaletei shida. Nitakuja kueleza vizuri ili watu wanielewe, kwa sababu ile pesa nilipokuwa nikitaka kufanya, kwa mfano, labda nilieleze ili alafu mbele nikifika nitaongea vizuri watu watanielewa. Ilikuwa hivi, kuna mahali nilitaka kujenga apartment. Malikia labda nikifika huko mbele nitaeleza vizuri ili watu wanielewe.
Shida ni utakumbuka na mimi kukumbuka kukuuliza hayo maswali.
Basi sawa, ngoja nilijibu. Iko hivi, pesa nilikuwa nikiwapa watu haiwaletei shida. Shida ilikuwa nakuja kwangu endapo nikitaka kufanya jambo jipya. Kwa mfano, ningetaka kujenga namna nilivyopata kule Igoma kiwanja, ningetaka kujenga ingeniletea shida. Kumbe hata ule mpango wa mimi kuhamia kwenye ile nyumba ulikuwa ni mpango wa Ibilisi.
Yeah, okay.
Si unanielewa vizuri? Kwa sababu kuna muda nilitaka kujenga apartment compound, nyumba zile nilitaka kujenga, lakini kabla ya hapo Malikia aliniambia nisihangaike, kwa sababu mali zote zilizoko chini yangu mimi ni mali zao.
Yeah. Okay.
Nisiwe na kiherehere cha kujifanya kwamba nazipenda sana. Si unanielewa vizuri? Magari yote nilikuwa nikinunua, nyumba zote ni kwa mfano za apartment nilizojenga baadaye na nyingine zote. Kuna gari ninunulia dada yangu, hiyo gari ninunulia mama yangu, kuna gari nilinunua mimi, kuna gari nilinunua Prado baadaye. Si unanielewa? Zote ni lazima ziwe na nembo yao.
Okay.
Malikia ndo aliniambia. Kwa hivyo nisingeweza kujenga kitu kipya au kuanzisha kitu kipya yani pasipo ruhusa ya kwao.
Ya kwao.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hivyo hata nilipokuwa nikiwapa zile pesa zilikuwa kwao zilikuwa hazina madhara, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi nanunua tayari. Kwa mfano furniture nilizonunua, it means zilikuwa na nembo zao. Sio, unanielewa vizuri? Kwa kile kitu nilichokuwa nikinunua kikiingia mle ndani kilikuwa na nembo yao. Tutaelewana tu vizuri baadaye, mtanielewa vizuri.
Okay.
Sasa nilikuwa nimeachana na wale watu. Nilikuwa nimetoka pale nikamwambia dereva nipeleke sehemu moja kwenye vitu vya thamani, jewelers yao, wanauzauza dhahabu, mikufu, wanauza pete za dhahabu, eleni. Nilikuwa na nia nikamnunulia yule mwanamke wangu mwalimu, kwa sababu nilianza kumpenda sana. Nimeenda pale nilikuwa nataka nimnunulie pete ya dhahabu, nimnunulie na mkufu wa dhahabu. Kweli nikashuka pale kuna duka nikaingia. Sasa ile duka nilipoingia